Wangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna tueleza alivyoona mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa, lakini pia leo kuna mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Boss, uko vizuri?
Vizuri sana.
Wema?
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Jumaa karimu. Ndio.
Wakati Yanga anawafunga 5-5 ulisema kwamba huu hautakuwa mwendelezo kwa sababu ligi ni marathon, kuna kipindi watakuwa wanapitia kwenye nyakati ngumu, watu wakakubeza. Jana baada ya mchezo mashabiki walianza kuhamaki na kuanza kutoa lawama kwa kocha kwamba sabu anazozifanya haziwaridhishi na hawaridhiki na performance ya timu yao.
Unajua mashabiki ndio burudani ya mpira yenyewe. Kwamba sasa hivi Gamondi anaonekana tena anakosea sabu. Kuna mashabiki wanataka wamfundishe yeye Gamondi sabu. Hapana, ni hali ya mpira tu. Na kwa Yanga hii inawatokea watu unafikiri hawajui. Unajua yale mapumziko ya katikati ya msimu, yani tena bado hamjaingia katikati ya msimu, yameziathiri timu nyingi sana, especially zile ambazo zilikuwa zina performance nzuri kama Yanga. Yanga sasa hivi wanahitaji muda tena kuanza ku accelerate upya kurudi katika ile hali yao. Simba wenyewe wanaonekana wamerudi vizuri. Inatokea sometimes huyu ana click well, huyu ana click not. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea kwenye mpira, sio swala la substitution pale. Na wanapaswa kujiuliza. Hata kuna mtu aliniambia bana, angekuwepo Diarra, angekuwepo Aziz Ki. Diarra yuko golini anaweza akafungwa pia. Aziz Ki anaweza akaja afu asiklik akacheza vizuri, kwa sababu kuna kitu sasa hivi lazima ujue. Aziz Ki baada ya michuano ya AFCON wamepata mapumziko, si ndio? Wao pia wanaweza wakaja hapa wasicheze vizuri pia. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanapaswa wavumilie kulingana na hali. Kama nilivyosema, ligi ndivyo ilivyo. Kuna wakati unaona timu inafanya vizuri kwenye mzunguko wa kwanza wote, unapokwenda kwenye ule mzunguko wa pili inaanza kusuasua. Na ukumbuke unapo timu kama Simba au kama Yanga zinapokutana na timu nyingine, lazima zile timu zinapania. Kikubwa Yanga wanapaswa kushukuru timu yao inaonekana inakwenda na suasua, lakini bado inapata ushindi. Maana yake watakwenda wanajitengeneza huko wakiendelea kukusanya points 3. Kwa hiyo wampe nafasi Gamondi afanye kazi yake.
Pressure ilikuwa kubwa kwa Gamondi na akazungumza kwenye vyombo vya habari kwamba alimtoa Aucho pamoja na Pacome kwa sababu ya majeruhi na anahofia michezo inayofuata ikiwemo mchezo dhidi ya Belouizdad ndio ambao unamchanganya zaidi. Kwa kuzungumza vile alikuwa sawa ama alitakiwa tu kukaa kimya na kuacha tu mashabiki waendelee kupiga kelele zao?
Unajua kila kocha aina yake. Kuna makocha wengine anaweza kaamua kunyamaza kwa sababu anajua anachokifanya. Lakini kuna kocha mwingine angependa mashabiki wajue alichokuwa anakifanya. Na mimi niwaulize mashabiki, hivi wewe unaamini timu inacheza vizuri, anamuona Zouzoua yuko vizuri kabisa, anamuona Aucho yuko vizuri kabisa, anaweza akakubali awatoe wakati anahitaji matokeo? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kocha ndio saa zingine anahitaji matokeo kuliko hata mashabiki. Hakuna shabiki anafukuzwa kwenye timu kwa timu kufanya vibaya. Timu ikifanya vibaya anayefukuzwa ni kocha. Kwa hiyo anapokuwa anafanya namna ile, yeye anakuwa anafanya kwa maana anaangalia plani nyingi, na kocha hachezi mechi moja. Baada ya kucheza mechi iliyopita anacheza mechi hii na mechi nyingine inayofuatia. Nafikiri jibu hilo hapa lilikuwa ni jibu zuri, na wanapaswa wao sasa kumuunga mkono. Lazima wajue kwamba Yanga pia inahitaji sana kufuzu kwenye hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa, ambao kule kuna kupata fedha zaidi na mambo mengine. Kwa hiyo kocha anajaribu kujichanga changa kulingana na wachezaji alionao na hali alionayo. Kwa hiyo wamvumilie na wamuunge mkono, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajichanganya wewe mwenyewe. Kama sasa hivi wataanza kumchanganya kocha na siku ya mwisho yeye akaamua kuwaacha wachezaji wacheze, mfano angeamua kuwaacha kina Zouzoua pamoja na nani na Aucho wacheze tu, alafu wanakwenda kuwakosa kwenye mechi ya Belouizdad. Siku ile wakifungwa tena unajua atamrudia kocha, lakini itakuwa sasa ni ngoma ya mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanakwenda vizuri, lakini kwa kusuasua, na wanahitaji muda waendelee kufanya vizuri zaidi mpaka watakaposimama vizuri tena.
Mudathir haya anakuwa shujaa kwenye michezo mitatu muhimu dhidi ya Namungo, Chamanzi anawafungia Yanga bao moja, Yanga anaondoka na alama tatu. Dhidi ya Dodoma Jiji anafanya hivyo, na jana dhidi ya Mashujaa. Performance yake na hiki anachokifanya unakizungumziaje?
Unajua mimi nimepata bahati ya Mudathir ya kuwa naye kabla ya watu wengi sana. Machawa wa Yanga, acha kabla ya Azam, akiwa mchezaji kijana, na tulisafiri naye. Nimekuwa nikisema mara nyingi historia kwamba tulienda naye Ujerumani kwenye michuano ya vijana. Mudathir ni mchezaji ambaye kwanza ni very calm, ni mchezaji mwenye subra sana, na ni mchezaji mwenye nia sana, ni mchezaji ambaye hachoki, kama uliosema yule ni mtafutaji asiyechoka. Ni mchezaji ambaye mara zote anaamini kwenye positivity kwamba nitakipata tu kitu fulani.
Kwa hiyo utulivu wake ndio umemfanya watu wamuone kama akienda Azam atafunga. Unajua hakuna uwanja unaweza kuwa ukienda mimi unasema mimi huu uwanja ni wa kwangu nafunga, lakini Mudathir ni ile subra tu. Inawezekana saa zingine Yanga wangetoka kwenda kucheza kwenye uwanja mwingine bado wangeweza akafunga tena. Na ukiangalia mabao yake mengi anafunga kwa aina inayofanana, aina ile inaonyesha utulivu fulani. Unaona mpira nyingi ana slide, si ndio? Pap, anapeleka chini hivi. Kwa ni mchezaji ambaye amekuwa faida kubwa kwa Yanga, na nafikiri mchezaji ambaye Yanga watakuja kujisifia sana ule uamuzi wa kumsajili kipindi kile akiwa bado wameamua kukaa nje, na amekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia mechi tatu mfululizo na katika mabao yake yote matatu amekuwa ni msaada wa kuokoa Yanga katika hii hali ya kusuasua. Mimi angalizo langu kwa benchi la ufundi la Yanga, ikitokea siku moja Mudathir labda kiwango chake kimeyumba, wasimtupe. Wanapaswa kukumbuka na haya mazuri yanayoyafanya kipindi hiki, na niseme wamefaidika sana kuwa naye.
Guede unazungumziaje? Striker la mabao, lakini mpaka sasa michezo mitatu bado hajaingia kimiani, akiwa na mambo bado magumu kwa upande wake.
Nimemwona Guede bado mnamsakama. Unajua mpira wa kibongo inabidi una roho ngumu sana kama sisi hapa. Lakini hebu tuache tumpe angalau hadi mechi 5 6 hivi tuone. Mimi naweza nikamzungumzia, lakini sasa hivi ningelikuwa natamani Guede afunge. Alafu baada ya kufunga tumuone kama atakuwa na muendelezo. Kwa sababu hata nimeona wakati mimi amekuja mchezaji kama Konkoni, nilitaka pia muda hivi hivi, lakini baada ya mechi 3 4 nikapata wasiwasi na nikasema ukweli wangu kwamba huyu Konkoni na wasiwasi naye. Na kupata striker, mimi nafikiri hiki wanacho struggle Yanga sasa hivi inaonyesha kupata striker hapa Afrika afu akaclick sio jambo dogo. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye timu nyingi, achana na Yanga, angalia tu zile zinazocheza Champions League, timu ambayo ina striker mkali kabisa anaonekana tishio, ni kazi kubwa sana. Na unaona hata tumemwona Mayele amekwenda Pyramids kule, bado hajaclick katika ile hali ambayo alikuwa ameclick akiwa Yanga. Kwa hiyo hebu waangalie, na ukiwauliza Yanga au Simba au Azam watakwambia katika sehemu watu wanaofanya usajili wana struggle kwa kiwango kikubwa ni kupata striker. Sometimes striker sasa inakuwa kama vile kujaribu, hebu tumweke hapa atakuwaje, au tukimwachia hapa atakuwaje, lakini inaonekana mambo yanakuwa kama magumu. Kwa hiyo hebu tumpe kama mechi 5 6 hivi, alafu baadaye tuweze kuangalia Guede ni kama Mayele au Guede ni kama ipi. Yeah.
Gift Fred ameingia kwenye mfumo na perform vizuri tokea Mapinduzi amerejea kwenye ligi, mwalimu ameendelea kumwamini. Kiwango chake na performance yako unaizungumziaje?
Nimemwona ameanza vizuri, lakini hajaanza vizuri sana pia. Nimeona amefanikiwa kufunga, ndio nilikuwa natamani kuona kwa Guede pia akifunga. Sasa Fred ameshafunga, tuangalie baada ya kufunga mwendelezo wake ni upi, kwa sababu kwa striker baada ya kufunga anatakiwa kufunga zaidi na zaidi. Ana hata kama usipofunga basi uisaidie timu kufunga, ikiwezekana kusababisha penalty, ikiwezekana kutoa pasi za mabao. Mfano ukiangalia sasa hivi Nigeria, watajisifia Osimhen kwenda finali, lakini sasa amefunga bao moja tu, lakini alikuwa sehemu ya kuisaidia timu kupata ushindi. Kwa hiyo kama atafanya hivyo Fred, basi maana yake ataendelea kuwa bora zaidi. Na kwa Simba inavyocheza, mimi naamini kama ana nafasi kubwa sana ya kufunga kama atatulia. Kwa hiyo hebu tuache hata yeye, mimi pamoja na kwamba amefunga hili bao, bado na yeye naweza kumhesabia mechi 6 kama zile za Guede. Alafu baada ya pale sasa tutaangalia, maana obviously Simba na Yanga tunataka kuona huyu ndio mzuri au wa hawa ndio, si ndio? Kwa hiyo taratibu taratibu nafikiri tutaona na tutapata jibu kamili kwamba hawa washambuliaji waliosajiliwa ni wazuri au hapana. Ukumbuke wamesajiliwa kuingia kwenye dirisha dogo, bado wanahitaji muda wa kuzoea pia na wao mazingira. Hawezi wakaja hii mechi ya kwanza ya pili wakaonekana bora zaidi. Kwa hiyo tuwape muda mechi 6. Mimi baada zikishapita mechi 6, yani baada ya 6 kuja tuwa discuss siku hiyo mjadala uwe Guede na Fred, alafu tutazungumza vizuri zaidi.
Sawa. Bosi, umepata nafasi ya kuzunguka kwenye vilabu vingi na umeona mazingira ya vilabu mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Young Africans tumeona ofisi yao wamerejesha makombe, ofisi imehama kutokea Salamanda na wameileta nyumbani. Unazungumziaje kitendo hiki cha Yanga kutoa ofisi Salamanda?